Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu yangu ambaye bila shaka umekuwa ni mtu bora ambaye mara kwa mara unafuatilia sana darsa zetu, leo tena katika maneno mazuri ya hikma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kutaka wewe ndugu yangu ambaye hasira zimekuja, labda kuna mtu amekuudhi na amekufanyia maudhi ya hali ya juu, na hasa kwa wale ndugu zangu ambao tumo katika ndoa, inawezekana wewe ni kaka ambaye mke amekusumbua kweli kweli, amekutia hasira za hali ya juu, lakini kadhalika inawezekana ukawa pia wewe ni dada yangu ambaye mume amekupa hasira za hali ya aina kadhaa. Wasia wangu na neno langu la hikma katika siku ya leo ninakwambia, la yumkinuka an tara surataka fil mai wa huwa mughli, bila shaka hautaweza hata siku moja kuiona sura yako katika maji yanayochemka. Ikiwa maji yanachemka timtimu, nawe ukatazama sura yako ndani ya maji yanayochemka, hata siku moja huwezi kuiona sura yako katika hali ya namna hiyo. Kadhalik, basi hivi ndivyo ambavyo maji yanakuonyesha mfano, la yumkinuka an tara alhaqaiqa wa anta ghadibun. Kadhalika ufahamu ya kwamba huwezi kujua ukweli wala kutoa hukumu iliyokuwa sahihi kabisa na wala kutoa maamuzi yaliyokuwa bora, haswa pale ambapo unapokuwa na hasira, unapokuwa na ghadhabu, umechukia, umeghadhibika, una hasira. Fahamu katika wakati huo hauwezi kutoa maamuzi yaliyo sahihi, utavuruga katika maamuzi na matokeo yake utajikuta unaingia katika balaa zito kabisa katika hali ya aina kadha. Kwa mazingira kama hayo, nakwambia ewe ndugu yangu, intadhir hatta tahdaa, jitahidi sana kuwa ni mtu ambaye anayechukua subra ya hali ya juu katika nafsi yako, hatta tahdaa, mpaka nafsi yako itulie, temperature ishuke ya hasira katika hali za aina kadha, hata la tandama, ili usije ukatoa maamuzi ambayo baadaye utakuja kujutia katika maamuzi ambayo uliyoyatoa. Huu ni wasia wangu katika siku ya leo. Wewe mwenye hasira kali, iziwie nafsi yako. Wewe mwenye hasira sana, usitoe maamuzi wala hukumu katika wakati huo, kwa sababu ina hatari. Ukweli na uhakika hauwezi kuufikia, utatoa maamuzi kwa msukumo wa hasira ulizokuwa nazo. Bila shaka, lau kama utayashika maneno haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukasubiria hasira inapopungua, utabawabu kwa hikma, utabawabu kwa busara, na maneno au hukumu utakayoitoa itakuwa ni hukumu sahihi, na maamuzi utakayochukua yatakuwa ni maamuzi bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hikma yangu ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ishike kwa mikono miwili, Allah atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.